Mwikambui. Hii ni salamu ya nyumbani kwetu Ulanga, tunasalimiana Mwikambui. Lakini kwa nyinyi wenzangu wote, basi niwasalimie habari za leo. Wazima, mnaendeleaje? Kawaida yetu huwa tunakutana katika safu hii, YouTube hii ya MBUI CHAWAGI, moja kwa moja tukiwa tunazungumzia masuala mazima, elimu, kuelimishana kuhusu na mambo ya tiba asili. Na leo nimekuja katika peji hii si kwa lingine lolote, bali kuzungumzia ugonjwa ambao unasumbua sana kwa watoto na hasa ambao bado wadogo, lakini kwa watu wakubwa. Na ugonjwa huu unaitwa sikoseli. Sikoseli ni nini na dalili zake zikoje? Je, una dawa na dawa yake ni tiba inaponya au inapoza? Naona maswali haya ni wengi wanajiuliza na nimekuwa nikipokea maswali mengi mengi. Masomo yangu ya nyuma nishawahi kufundisha tiba kupitia majani ya maboga, nyumbani kwetu tunaita kalbwagila, jinsi gani ya kuweza kujitibu sikoseli. Lakini pia nishawahi kuwaelezea watu jinsi ya kujitibia sikoseli, lakini nikakuta bado watu wengi wanahangaika, bado watu wengi wanahitaji msaada. Nami nikasema basi Jumatano ya leo niitumie kuelimisha na kuwaelewesha tatizo la ugonjwa huu, dalili zake na tiba yake ni vipi. Basi ungana nami Dr. Kapilima MBUI CHAWAGI, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Moja kwa moja niende kwenye mada husika. Sikoseli ni ugonjwa ambao unawakumba watu. Ugonjwa huu unawapata hasa wale watoto ambao wanaozaliwa wakikosa kinga ya mwili. Si mwanasayansi, mimi nimelelewa katika maisha ya tiba asili na sikuijua sayansi, lakini Mwenyezi Mungu amejalia nikaweza kuifuatilia sayansi kwa undani, kwa sababu huwezi kutibu pasipo kujua chanzo cha matatizo. Na ili uweze kutibu, basi hata kama wewe ni mganga wa tiba asili, mganga wa jadi, mganga wa tiba mbadala, inakuhusu sana uweze kujua historia ya mgonjwa na jinsi gani unaweza ukatibika. Kwa hiyo sikoseli unawapata watu ambao wamekosa kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni nini? Katika sayansi tunaambiwa kinga ya mwili inatokana na zile seliseli chembe chembe nyeupe za damu. Zile ndio zina uwezo wa kukupa kinga wewe ya mwili wako na kukukinga na maradhi. Kwa hiyo kama tutakosa zile seli nyeupe katika mwili wetu, ndiyo itakuwa chanzo cha kukaribisha maradhi. Sasa sikoseli inapokuja yenyewe kazi yake kubwa kabisa ni kumfanya huyu mtoto kuumwa mara kwa mara, lakini kupungukiwa damu mara kwa mara. Kila mwezi utakuwa unampeleka hospitali kuongezewa damu, lakini pia atakuwa anapata na maumivu makali ya viungo, kwa sababu inakuwa mifupa inamuuma sana, mwili wote unamuuma sana, mtoto anakosa raha, na huyu mtoto hata ukuaji wake utaukuta unadhoofika, au ukuaji wake unakwenda kuwa hadohado, hawezi kuwa na afya kama mtoto aliozaliwa kawaida. Tena wengine wanasema kwamba anaweza kawa na ukimwi, ndio maana ukienda hospitalini unapima ukimwi nini na nini. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ana siri nzito sana. Katika Qur'ani yake alisema kwamba hakuna ugonjwa ambao upo ukakosa dawa isipokuwa mauti na uzee. Japo wanasayansi wanasema kuna dawa ambazo unampa mtu, zile seli ambazo zinamfanya mtu awe mzee zinabaki zikiwa salama, kwa hiyo na yeye anakuwa hazeeki. Lakini Mwenyezi Mungu akasema uzee hauna dawa katika Qur'ani yake, na mauti hayana dawa. Hii ni kweli, kwa sababu hata ukinywa dawa, ukiacha tu kunywa dawa ile, uzee unabaki pale pale, na mauti hata ufanyaje, lazima utakufa. Kwa hiyo sikoseli ina dawa yake, sikoseli inatibika, sikoseli ina msaada. Basi ungana nami nikueleweshe na nikuambie tiba zake zikoje. Katika miti hili tunayoiona hapa, Huu ni unga unaitwa amla, tunda la amla au unga wa amla. Hili tunda lina faida nyingi sana na nimewawekeeni hapa kwa sababu mimi natumia kutibu sikoseli. Mimi natibu kusafisha damu, lakini kuweka kinga yako ya mwili vizuri. Huu unga nautumia sana. Sasa hili lina vitamini, lina calcium, hili hapa lina vitamini D, lina vitamini E, lina vitamini B, lakini lina madini mengi sana ambapo kilitumia. Hili nalitibia kuweza kutibu ugonjwa huu wa sikoseli. Lakini sio amla tu peke yake. Unaweza ukachukua majani ya maboga ukaya blend, maji yake yakawa ni maziwa yale mabichi, ukaya blend vizuri, ukawa unamnywesha mtoto kila siku asubuhi au asubuhi na jioni. Kwa muda wa siku kadhaa, sikoseli yake itakwenda kuondoka na atarudi kuwa salama. Lakini kuna mti unaitwa mninga. Mninga nao unatibu sikoseli. Lakini kuna mti wa Kisukuma wanaita mondo, nao unatibu sikoseli. Sasa kwa utaalamu wangu mdogo ambao amenipa Mwenyezi Mungu, na nimewasaidia wengi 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 kwa gharama nafuu kabisa. Sikoseli ukienda hospitali unapoteza hela nyingi sana, lakini kwa tiba asili au tiba mbadala hela yako ndogo sana itakwenda na utajisaidia na utakuwa salama kabisa salmini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ninakwenda moja kwa moja kukueleza jinsi gani unaweza kuitibu. Tafuta hili tunda la amla. Ukishalipata hili iwe ujazo wa robo. Halafu utakwenda kutafuta mondo ujazo wa robo. Utakwenda kutafuta imarandago ujazo wa robo. Utakwenda kutafuta na dawa inaitwa mninga ujazo wa robo. Ukichanganya tu hizi, Mwenyezi Mungu anaweza kwenda kukusaidia. Japo dawa yangu mimi vimeingia vitu vingi. Kuna miti mingine ambayo hata nikikutajia huwezi kuijua kwa sababu kuna mingine ya Kiruga, kuna zingine naagizia kutoka nje ili kuiboresha tiba yangu vizuri uweze kunywa na ukaweza kupona kabisa. Kwa hiyo ukishapata dawa hizo utachanganya mchanganyo uliokuwa sawa. Kwa hiyo utakuwa unamnyosha mtoto asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda siku 14 mpaka 21 mpaka 30. Huyo mtoto afya yake itarudi kuwa safi, hautamkuta kitumbo kwenda mbele, wala hautamkuta macho kuwa ya njano, wala utamkuta kuzofika zofika kila mwisho wa mwezi kwenda hospitali. Kwako hilo litakuwa limeisha. Maumivu ya mwili kwake yatakuwa yamekwisha. Hiyo ndio tiba ya sikoseli iliyokuwa sahihi kabisa. Na si kwamba ninakwambia nataka wewe ndio ukawe mtafiti wa kwanza, hapana. Nimeshawapa watu. Ni vibaya kuwatajia majina, lakini watu wapo wametumia hii dawa na wamefanikiwa kwa uzuri kabisa, na Mungu amewaweka, wanaendelea kuishi, wanaendelea kudunda na wanashukuru sana. Kwa hiyo tusidharau miti. Miti ina faida kubwa sana. Mfano kama hapa hii ni dawa ya tezi dume. Tezi dume ni ngiri ambao kunakuwa na mshipa ndani ya maumbile ya mwanamume. Lakini fahamu hata ngiri mwanamke naye hanayo, lakini leo sipo kuelezea hivyo. Hii dawa inatibu tezi dume vizuri sana, na ukiwa unahitaji unaweza kaipata. Lakini tunayo hii dawa inaitwa Rijar kwa wale wenye matatizo ya mfumo wa nguvu za kiume, matatizo ya kuwahi kufika haraka kwenye tendo la ndoa, lakini misuli kusinyaa. Hii dawa nzuri sana inakwenda kutibu. Lakini tuna mafuta haya yanaitwa Rose. Haya yanapatikana hapa Tanzania, lakini hayatengenezwi hapa Tanzania, yanatoka nje. Yana faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Rose katika spiritual, yani kiroho, lakini pia kimwili. Rose ni mvuto. Lakini pia tuna vanilla oil, nayo ina faida kubwa sana katika matumizi ya wanadamu. Lakini pia tuna sandalwood, yana kazi kubwa sana. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba tiba asili ni mkombozi. Leo hii watu wengi, wachungaji, mashehe, watu wenye elimu yao ambao walizalau tiba asili, wanarudi huku wanaanza kuitumia. Kwanza ni tiba ambayo nzuri na sahihi, Tiba ambayo unaitumia hali ya kuwa unajua kabisa sikaribishi madhara mengine kuliko dawa zenu hizo za hospitali, masindano yenu, kwa sababu unapiga kemikali, unatibu tatizo kwa muda mfupi, lakini baadaye unakuwa na tatizo kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashauri sana mrudi katika tiba asili, turejeeni Edeni, kwa sababu tiba asili ndiyo chanzo cha tiba zote duniani. Hata wao wenyewe wametoka huku ndio wametupelekea kule mfumo wao kutuwekea. Wazungu wenyewe sasa hivi wanakunywa sana. Nenda India, nenda Malaysia, nenda Indonesia, nenda Korea, nenda China, nenda Mexico. Haki ya Mungu ndio tiba zao kubwa, japo hospitali zipo, lakini tiba zao kubwa sana wanatumia na zinakuwa na msaada kubwa sana. Mimi ni Dr. Kapilima. Nilisimama hapa mbele yenu, mbele ya kamera kutoka Kapilima Production. Nyuma ya kamera yupo Don ambaye ni mtaalamu sana mambo haya. Nilikuwa nawaelezeni tiba ya sikoseli na dawa zake. Basi kama hujaelewa, haujafahamu, kwa maoni na ushauri, shuka chini hapo utakuta sehemu imeandikwa comment. Wewe weka comment yako pale, mimi nitaiangalia na nitakujibu. Lakini unaweza kulike, lakini pia kwa ajili iende kuwasaidia watu wengi, hebu share kwenye magrupu ili watu wajifunze. Lakini kama wewe una shida, una tatizo lolote, tatizo la kinyota, tatizo la majini, tatizo la malazi, vidonda vya tumbo, pumu ya ngozi, fangasi sugu, UTI sugu, lakini una matatizo ya mifupa, una matatizo ya tezi dume, lakini mirija ya uzazi imekaa vibaya, unataka kuisafisha, lakini kizazi ambacho kimeinama unataka kukinyanyua, lakini vimbe katika kuta za uzazi, lakini una matatizo ya vijiwe katika nyongo, matatizo ya mapafu, maini, figo, bandama, lakini unasumbuliwa na maumivu ya mgongo, kiuno, nyonga, miguu kufa ganzi, ganzi ya mwili, mwili kuwaka moto, matatizo ya kukaukiwa damu, damu chafu. Dawa zote hizi tunazo, lakini tunazo dawa za kinga ya nyumba, kinga ya mwili. Una nyumba, una gari, unataka kuuza shamba, lakini wateja hawaji, dawa hiyo tunayo. Lakini pia kwa maswala mume amekimbia, mke amekukimbia, au ndugu unataka kumrudisha huko mbali aliko, dawa hiyo pia tunayo. Mnakaribishwa Gongo la Mboto kwa waganga na kwa watu wa kawaida. Dukani kwetu pale Thomas High School utakuta dawa nyingi za jumla na rejareja. Lakini wewe upo mkoani, nje ya nchi, dawa zetu unatumiwa. Lakini kikubwa na kukaribisha katika group letu WhatsApp uweze kujifunza mengi sana. Kwa shilingi 3000 tu unaungwa, na kila mwezi utakuwa unachangia shilingi 3000 ili uendelee kujifunza mambo mengi sana. Lakini kumbuka pia kuna vitabu vinakuja. Vitabu hivi vitakupa faida nyingi, kazi nyingi, utajua mambo mengi sana, kwa sababu nimeamua kuwaleteni vitabu ili muendelee kujifunza. Pia nitaendelea kutoa masomo ya dawa. Hata ndani ya mwezi wa Ramadhani nitaendelea kutoa masomo. Mnakaribishwa kwa visomo ya matatizo mbalimbali. Ofisi ipo wazi hata wakati wa Ramadhani. Sisi hatufungi kwa sababu wakati wa Ramadhani dua ndo zinakubaliwa kwa wingi sana. Kwa hiyo mje wenye matatizo mbali mbali, upati kazi, hela ukishika zinapokutika, mikosi iliyoandamana, shida tupu, wewe njoo kwa Dr. Kapilima Nene MBUI CHAWAGI au Dr. Kapilima, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Uganga ni asili yangu na niko kwa ajili ya kuwasaidia watu, sipo kwa ajili ya biashara. Mungu akubariki sana na Mungu hakupe hitaji la maisha yako. Endelea kunifuatilia tena. Nenda chini hapo utakuta neno limeandikwa subscriber. Weka hapo subscriber, itakuja kengele, bonyeza ili uendelee kupata masomo zaidi, kwa sababu hivi sasa ni moto wa masomo. Kwangu masomo hayaishi, mtachoka nyinyi wenyewe. Asanteni sana.